Amen, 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 amen. Msalimie jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Haleluya. Wangapi jana tulikuwepo? Punga mkono namna hii. Mubarikiwe na Bwana. Wangapi jana hatukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi leo. Oh, Mungu awabariki sana. Mkutano unaendelea kuongezeka. Tunaamini watu mmeogopa jua, mmetawanyika. Wewe simama tu hapo hapo maadamu unanisikia. Amen. Kwa kuwa sauti yangu inafika kwenye masikio yako, tulia hapo, si muda mrefu jua itakuwa limeisha. Jana tulikuwa tumesoma ile mistari ambayo nilikwambia tutaendelea nayo toka kitabu kile cha Kutoka, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, maana naona wengi wamekuja leo. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo jana, tulisoma kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Ile mistari inasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa najaribu kueleza historia fupi kwamba wana wa Mungu wa Israeli walifikaje kwenye ile nchi ya Misri. Kitu gani kiliwafanya wajikute wako utumwani? Waliokuwepo jana wanakumbuka tulisema kilichowafanya wajikute wako utumwani ni nini? Tulisema njaa. Wale mliokuwepo jana mnakumbuka eh? Tulisema njaa iliwafanya wajikute wako wapi? Wajikute wako Misri. Nilisema jana waliokuwepo, hakuna kitu kinachotisha duniani kama nini? Njaa. Nilisema vitu vingine vinazoeleka, lakini njaa haizoeleki. Njaa haizoeleki. Vitu vingine unaweza ukavizoea. Siku moja niliongea maneno magumu kidogo ambayo nikiyarudia hapa mtanishangaa. Hasa bora nisiyarudie, labda nikwambie tu nilivyosema huko. Huko niliwahi kuwaambia watu hivi maneno ambayo sitaki kuyarudia leo. Kule nikawaambia wakati mwingine ni bora kuwa na mgonjwa mmoja nyumbani kuliko kuwa na njaa nyumbani. Wakati naongea maneno haya, mkutano mzima wakashituka wakasema, he, bora kuwa na mgonjwa. Nikasema kwa sababu huyo mgonjwa wakati mwingine anaweza kafanyika mtaji, lakini ukiwa na njaa nyumbani itawasambaratisha. Wakaniambia unamaanisha nini? Nikasema unajua, ukiwa na mgonjwa mmoja nyumbani, ingawa atakuwa anateseka, lakini anaweza kageuka mtaji kwa wanaomuuguza. Wakasema unamaanisha nini? Nikasema wewe fikiria hivi, nikimuuliza rafiki yangu Mkristo mwenzenu akiwa anaumwa mnafanyaje? Si mnaenda kumuona? Mnapoenda kumuona mnaenda mikono mitupu? Mnaleta soda, nyama, michele, juisi, vitu gani? Alafu mkifika kule kwa mgonjwa mkamletea, alafu mgonjwa ana malaria, imekataa soda, imekataa nyama, imekataa nini, vile vitu huwa mnarudi navyo, mnaviacha pale. Nani watakao vifaidi? Wale wanaomuuguza, si ndio? Kwa hiyo wale muuguza wanamwambia, aisee, ndugu zako wamekuletea soda, wamekuletea nyama. Anasema nasikia kichefuchefu. Anasema jamani, homa. Wanachukua soda wanasogeza upande huu. Huko wanakosogezea nani yupo? Wakati mgonjwa kalala kule, soda zinasogezewa huku. Maana yake yule mgonjwa amefanyika nini? Mtaji. Kuna mama mmoja alikatalia hospitali. Unajua kilichotokea? Tulienda siku moja kuona mgonjwa, tulikuwa na mgonjwa wetu pale hospitali. Sasa wale madaktari wanapita yale masaa ya asubuhi kukagua ni nani wanaotakiwa kuruhusiwa kuondoka. Wakafika kwenye kitanda cha mama huyo ambaye anauguza ndugu yake. Wakamwambia, mama, mgonjwa wako bahati nzuri anaendelea vizuri, na leo mtaruhusiwa kuondoka, dawa zingine mtaenda kumalizia nyumbani.
Yule mama aling'aka akasema, unasemaje? Yule daktari akamwambia, mnatakiwa muondoke, mgonjwa wako anaendelea vizuri. Akasema, hapana daktari, usiku amekohoa mara hizi mara tatu huyu mgonjwa huyu, usimuone saizi kachangamuka kidogo, hebu tuongeze angalau wiki moja, tujiangalizie angalau wiki moja, sisi hatuna haraka. Kwani chumba chako tunadaiwa? Kwani kitanda hatulipii? Shida yako ni nini? Akasema, umepona, tunataka urudi. Akasema, hapana, mgonjwa amekohoa mara tatu, amenisikitisha sana. Kwa hiyo tukienda nyumbani itakuwa hatari, tuongeze wiki moja ili tumwangalizie mgonjwa. Daktari akasikitika akaondoka. Mimi nikawa namuuliza mama, imekuwaje unakatalia hospitali, wenzako hapa tumechoka, tunatamani tuondoke na mgonjwa wetu. Akasema, we mwanangu, angalia kwenye kabati, kile kikabati chake ambacho kiko pale karibu na kitanda. Akasema, unaona nini? Nakasema naona soda, juisi. Na akasema sasa, akasema unafikiri nikiondoka kwenda nyumbani vitapatikana hivi? Akasema saizi ndugu zangu wanakuja kuniona, wanaleta soda, nyama, juisi, wacha nile kwanza mwanangu. Akamwambia yule mgonjwa, wewe una haraka ya nini? Kwani tukirudi nyumbani unaenda kulima na hali hii? Kaa kwanza, tutakuwa tunakaa hapa angalau kwa wiki kamoja, tule kwanza. Akasema mwanangu, nilikuja hapa mimi nimekondeana mama yako, saizi angalau naanza kuona tumashavu tunabadilika. Kwa hiyo kukaa hapa sio kwa hasara. Kwa hiyo kumbe mgonjwa alifanyika nini? Mtaji. Amen. Lakini njaa ikiingia kwenye nyumba inasambaratisha familia. Njaa ikiingia kwenye nyumba, nilisema jana, hata upendo unapotea. Nilisema jana, wakati mwingine wachungaji, watu ndoa, utasikia oh, mume wangu hatuelewani, mke wangu hatuelewani. Ndugu, njaa ikiingia ndani, hata ungeoa kama mwanamke ka beautiful kabisa, kama kuna njaa mule ndani ataonekana kama mdoli. Mwanaume ataonekana kama kinyago. Ukiona mtu anamtambulisha mke wake, wanaishi kwa amani, wanashiba. Mahali palipo na njaa upendo unatoweka. Wakati mwingine watu wanamsingizia shetani, shetani ameingilia ndoa yangu. Wewe sema ukweli, pana njaa. Shibe ikipatikana na upendo unatoweka, unakuwepo pale. Amen. Jana niliwaambia wanaume wanajua ndani kukikaa vibaya huwa hatuagi hata kuondoka nyumbani. Unaondoka kimya kimya tu sha. Kwa sababu kiaga swali ambalo nisema jana hatulipendi, unatuachaje wakati unaondoka? Wakati pale nyumbani hapajakaa sawa. Kwa hiyo njaa ni kitu kibaya kilipoingia kwenye nyumba ya Yakobo. Biblia inasema baba yao akawaambia, nyie tunatazamana hapa nini? Nendeni huko Misri. Wakaenda Misri. Waliokuwepo jana wanakumbuka niliwaambia, wakamkuta mdogo wao yule ambaye walimuuza. Kumbe kule ameshakuwa mtu mkubwa. Huyu aliyefikiri amekufa, Mungu akawaweka chini yao, wakawa chini ya yule bwana mdogo. Yule zile ndoto alizoziota kwamba niliona masuke makubwa yanasujudia suke dogo, ikawa imetimia tayari. Wakaanza kumsujudia, hawajui kama ni yeye, lakini yeye alikuwa anawakumbuka. Anajua hawa ni kaka zangu, hawa ni ndugu zangu walioniuza, lakini kwa bahati mbaya wamejikuta tena wako mikononi mwangu, wananipigia magoti, wananisujudia. Yusufu alikuwa na moyo wa msamaha. Biblia inasema akawasamehe ndugu zake, akawapa chakula wakala. Hakuwa na moyo kama wa kwako, moyo wa visasi. Wako watu wana visasi hujawahi kuona. Watu walimkosea miaka mingi iliyopita, bado umeweka visasi moyoni. Biblia inasema visasi sio juu yetu. Biblia inasema visasi ni juu ya Mungu wetu. Hata kama mtu alikukosea kiasi gani, wewe unapaswa kuachilia. Hupaswi kuweka visasi moyoni. Wewe chunguza moyo wako mpaka leo. Wako watu huongei nao, wako watu husemi nao, wako watu kiwa unasema nasikia kichefuchefu. Nini walikukosea miaka mingi, umetunza mpaka leo. Na kwa maana hiyo, kwa habari ya mbinguni sahau. Kama unatamani kwenda mbinguni, lazima uwe na moyo wa kusamehe na kuachilia. Ukiona moyoni bado umeweka madonge na watu, una vinyongo na watu waliokukosea mpaka leo, wengine huongei nao, wengine husemi nao, wengine umekata na mguu kwenda kuwatembelea, fahamu moja kwa moja wewe ni wa ibilisi.
Wana wa Mungu wamejaa msamaha ndani yao. Wana wa Mungu wanajua sisi ni binadamu ambao tuna mapungufu. Wakati wote tunaweza tukakosea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichokuwa kinasumbua hapa Yusufu ni kweli wale ndugu zake walishamkosea, lakini Biblia inasema yule jamaa alipowasamehe na kuwapa kila kitu, akawaambia sasa tunafanyaje ndugu zangu? Nikiwapa chakula bado kitaisha, dawa muje niwatunze mkiwa hapa. Wakaenda kakusanya ndugu zake. Kumbe hapo ndio makosa makubwa. Wakafika kwenye nchi ya Misri. Niliwaambia jana, walipofika pale wakapewa eneo, wakaanza kuishi, wakaanza kuzaliana, wakaanza kuongezeka, mpaka wakawa tisho kwenye ile nchi. Mwisho wakaanza kuwatesa, wakaanza kuwanyanyasa. Lakini hawa watu sio kwamba walikuwa mbumbumbu kabisa, walijua tunaishi kwenye nchi sio ya kwetu. Walijua iko nchi ya kwetu ya ahadi, hapa tuko utumwani. Hilo ndio lililowasaidia, maana hawakuridhika na ile hali. Wakasema no, haya mateso tunateseka hapa sio haki yetu. Sisi ipo nyumbani, nyumbani kwetu kupo, kwa nini tunateswa hapa? Ndipo Biblia inasema wakaanza kulia kilio cha imani. Unajua mtu akishagundua ya kwamba mahali alipo sio salama, anatafuta mahali palipo salama. Wanasema ukilijua tatizo ni nusu ya kulitatua. Hata madaktari kama wako hapa wanakubaliana na mimi. Mgonjwa anayejua ugonjwa wake akajieleza vizuri kwa daktari, wanasema ni nusu ya matibabu yake. Na mgonjwa asiyejua ugonjwa wake, maelezo yake ni mabaya, wanasema pia ni nusu ya kifo chake. Unajua kwa nini? Utapewa dawa ambazo sio za kwako. Wewe wanakuuliza unaumwa nini? Unasema ndio maana nimekuja hospitali muniambie naumwa nini. Hebu tupe angalau dondoo kidogo ili tujue pa kuanzia. Usiku silali, naumwa. Nini kinachouma sana? Si ndio maana nimekuja munisaidie kinachoniuma sana. Hasa mwisho wataanza kushughulika na vingine wakati kuna tatizo kubwa. Amen. Maelezo ya mgonjwa yaliyo sahihi ni nusu ya matibabu yake. Maelezo yako mazuri yanaonyesha unalijua tatizo. Siku moja nilisema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Kama una shida alafu hujui kwamba ulionayo ni shida, kule kutokuijua shida yako ile ndio shida kubwa kuliko shida yenyewe. Hamjanielewa? Ngoja nitoe mfano. Mfano wenyewe sio mzuri sana. Mke wangu aliniambia usiseme mbele ya watu. Sasa kwa kuwa hayupo, ngoja niseme. Ila msimwambie. Kwa sababu mkimwambia hamtakuwa waongo, mtakuwa wambea. Kwa sababu iko tofauti ya muongo na mbea. Mbea anaongea ukweli asiotumwa. Lakini muongo anatunga kitu ambacho hakipo kuwasadikisha watu. Huyo ndio muongo. Lakini mbea haongei uongo, anachosema ni kweli, ila shida katumwa. Amen. Hiyo ndio tofauti. Ndio maana kuna watu wanasema, unajua wambea hawapendi. Wewe acha uongo. Hakuna mtu aliye na marafiki duniani kama mbea. Wewe fanya utafiti, marafiki zako wengi ulio nao, wengi ni marafiki kwa sababu wanakuletea umbea. Ndio maana wengine hata unawapigia na simu, una news? News ya wapi? Anaandika magazeti huyu. Kama sio kutafuta umbea. Wambea wana marafiki wengi kwa sababu anakuambia mambo ambayo wewe hukuyajua, hata kama hakutumwa, anajituma mwenyewe. Amen. Sasa mwambie jirani yako, usije kumwambia mke wake. Mimi nilikuwa nimesoma shule. Kwenye shule yetu niliyosoma, ukitafuta wanafunzi 10 wachafu, nilikuwemo. Unaona, ndio maana mke wangu huwa hapendagi hivyo, kwa sababu mnacheka. Yaani ukitafuta 10 bora ya wachafu. Nilikuwemo. Naona hiyo kwa nini nilikuwemo? Kwa sababu uchafu ulifanyika sehemu ya maisha yangu. Na sio kwamba nilizaliwa kwenye familia ya watu masikini, hapana. Unajua kijijini ukiwa umezaliwa kwenye familia ambayo wana kakioski nyumbani, kana miche 7 ya sabuni, mifuko 5 ya chumvi, tumafuta tule twa kupima na kuweka, sijui tuviberiti kanani kamoja, sijui vitu gani. Hapo ndio nyumbani kwa tajiri. Na hata watu wanasema, na unaenda wapi? Dukani. Pale pale kwenye miche 7 pale vimekatwa katwa, vimepimwa kiberiti, kimekatwa katwa kasabuni kwa nani wa kiberiti, vilikuwa vinauzwa. Kwa hiyo tulikuwa na duka. Kwa hiyo baba yangu alikuwa tajiri kijijini. Kwa hiyo sisi sabuni tulikuwa hatununui. Unaenda tu na kisu na kata, unaenda kufua. Kwa hiyo kuto kufua nguo mimi sio kwa sababu hatuna sabuni. Na baba alichukua mfereji wa maji mpaka pale nyumbani, kwa sababu alifuga sana bata. Kwa hiyo kuna sehemu bata wanaogelea, sehemu maji yapo. Kwa hiyo maji kwetu hayakuwa shida. Sabuni sio shida, lakini pana mchafu. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ikifika Jumamosi, wenzangu wanachukua nguo wanaenda kufua, mimi naichukua ya kwangu naiangalia, nasema hii sio chafu sana, sio chafu kivile. Naongea Kiingereza cha Mbeya ajili mbofu alilo. Yaani unaweza ukavaa, sio mbaya sana. Kwa hiyo wenzangu wanaenda kufua, mimi naenda kucheza. Inafika Jumatatu, naichukua nguo yangu, haina, sina mashaka. Naivaa, naenda zangu shuleni. Na kipindi kile mnakumbuka enzi zetu, hata za sasa hivi. Sasa hivi hata mwalimu akichapa katoto kanarudi nyumbani, nimechapa, mama anafunga kitenge na baba wanamwendea mwalimu. Wewe unatuulia mwanetu. Ndio maana tumezalisha mizezeta mingi sasa hivi. Kipindi kile ukichapwa huruhusiwi kusema nyumbani. Ukisema mzee anasema utakulikosea, ngoja niongezee. Kwa hiyo unachapa nyumbani, unachapa na shuleni. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa shule kweli kweli. Tulikuwa na bendi, siku hizi zipo lakini kama show. Lakini zamani zilikuwa bendi kweli kweli, inakaa pale na filimbi na ngoma zinapigwa ding chaka chaka ding chaka chaka ding. Filimbi zinapigwa hapo pe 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 pe. Mmekauka kwenye mistari. Mwalimu anakuja kukagua wachafu. Na mimi nasimama kwenye mistari, sina mashaka. Namwambia mwalimu, uje uchukue wachafu wako. Hapa huambuli kitu, ya kwangu sio chafu kivile. Naziona na fimbo ziko mbele zinasubiri wachafu. Naona kabisa kwamba wachafu watachapwa, lakini mimi nasema simo. Simo miongoni mwa hao. Mwalimu akifika mahali niliposimama, haangalii hata nguo, haangalii, maana walikuwa wanakagua kucha, meno, sijui nini. Mimi nguo zimefunika kila kitu. Sikaguliwi meno wala kucha, nguo zimemaliza shughuli. Mwalimu ananiambia tu, wewe Dani pale. Naenda mbele nasikitika kwamba kama kuna maonezi ndio haya. Yaani mimi naendaje mbele na nguo zangu sio chafu kivile? Nafika pale mbele na wakuta ateni bora wenzangu wale wachafu, na wauliza eti nguo zangu chafu? Wale marafiki wanaongea ile Waingereza wanasema polite language ya kutunza mahusiano. Wananiambia sio sana. Hivi wakisema sio sana, hizi nguo ni chafu sio chafu? Maana hawa ni marafiki. Na waendea wale ambao sio marafiki. Na wauliza eti nguo zangu, wanasema, he, he, ulikuwa wapi Jumamosi? Vinguo vichafu namna hiyo. Kwa hiyo nimepata maadui wawili, mwalimu na hawa. Lakini tuulizane swali. Tatizo lilikuwa nguo, tatizo mwenye nguo. Kwa sababu nguo zangu hazikuwa na aleji na sabuni. Nguo zangu hazikuwa na aleji na maji. Nguo zangu hazikukataa kwenda kwenye dishi. Mwenye nguo hajatambua uchafu ulio kwenye nguo. Maji yako hapo, lakini mchafu naye anaishi hapo. Wana wa Israeli wakilichowasaidia ni kugundua tatizo. Biblia inasema walipogundua wako nchi ya utumwa, mateso wanayoteswa sio halali. Biblia inasema wakamlilia Mungu kilio cha imani. Kwa nini? Wametambua tatizo.
Unajua usipolijua tatizo tutagombana wiki hii. Usipolijua tatizo lako utanichukia wiki hii. Utasema huyu mhubiri hajui kuhubiri, anatukana, anafanya nini? Kwa sababu hujaliona tatizo lako. Unajua mtu akikaa kwenye dhambi asipojua kwamba hii ni dhambi, ataendelea kuishi katika dhambi bila kujua kwamba ni dhambi, kwa sababu ameibariki. Anasema hii sio mbaya sana, hii sio chafu sana. Kwa hiyo hapa tutahubiri malaya hawaendi mbinguni. Malaya anasema waambie, sema nao, mimi nafuna kamoja tu, ingawa ni kamume ka mtu, lakini kamoja tu. Lakini hao malaya mimi kwa kweli wananiuzi. Mimi nafuu nimechagua mmoja, ingawa ni mume wa mtu, lakini ni mmoja tu. Ananisaidia kulipa kodi, nguo na simu nilionayo hapa ninunulia yeye, na nguo nilizovaa leo ni yeye. Mimi sio malaya, na kamoja tu. Ka kwako. Ka kwako. Hivi kipimo cha mtu kuitwa malaya awe na watu wangapi? Kwa sababu ukiwa na kitu ambacho sio cha kwako, unavamia waume za watu, wewe ni malaya. Wewe ndiye tunasema na wewe. Na kwa watu hapa wengine mnaniangalia hapa na unasema hey, ningejua nisingekuja leo. Na mimi nisingesema. Nimesema kwa kuwa upo leo. Kama kesho hutakuwepo na mimi sitasema. Hakuna daktari anayetibu kitanda kitupu. Uliwahi kumwona daktari anashusha sindano kwenye godoro? Lazima pawe na mgonjwa, tena mgonjwa aliyepimwa. Na leo na mimi nimekuja na sindano kwa kuwa mgonjwa wangu upo kwenye wodi, upo kwenye kiwanja. Ndio maana nakushushia, wewe ni malaya tu. Ndio. Najua limekukera. Najua limekufika hapa. Najua unataka hata kuondoka muda huu. Hata ukiondoka wewe tumeshamalizana. Dozi yako tayari. Kwa hiyo ukiondoka nenda kwa amani. Wewe ni malaya. Umevamia mume wa mtu, anakutunza mpaka mke wake anashindwa kula vizuri, kuvaa vizuri, kumbe upo panyabuku pembeni, unakula mshahara wake, unakula vitu vyake, alafu leo uko hapa na kwa ujasiri unashangilia na wewe. Usijifiche kwenye shamba la karanga, mgongo unaonekana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ni malaya. Unaanza kusema waambie akina nani? Kwa sababu ya kwako umeipaka rangi. Si alinianza mwenyewe. Mimi ningefanyaje? Unachukua mshahara wa mtu wote, alafu unasema kwanza hizi hazitoshi. Unajua bahati mbaya tu kwamba leo malaya hawapo. Wangekuwepo hapa ningewaambia hivi. Wakati mwingine mwage na huruma. Wewe huyo ni mume wa mtu, unachukua mshahara wote. Yeye ndio anampikia, anamfulia nguo, anafanya kila kitu. Huwezi hata kusema basi tugawane na mwenzangu, unachukua zote. Lakini wakati mwingine hamuna makosa. Niwatetee kidogo. Wakati mwingine hamuna makosa. Kuna mijitu mizezeta inajileta yenyewe. Sasa mfanyeje? Mfanyeje? Jitu linaacha mke wake, limeoa mke mzuri mpaka watu wanamtamani. Mpaka watu wanasema kwa kweli mwenzetu alipata mke bwana, amepata chombo. Kwa kweli chombo kiko vizuri. Alafu anaacha mke wake mzuri, anaenda kutembea na kamama hakajulikani, kanaenda kule, kanarudi huku, kalioga lini, mwaka gani, hakajulikani. Anaacha mke wake wa maana. Wanaume wakati mwingine, ndio maana Petro alisema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa kama hazimo. Unajua wakati mwingine wachungaji tunafanya makosa. Tunapofunga ndoa tunasema watu wakapime nini? Virusi. Hicho kipimo cha pili. Tuitakiwa tudai cha kwanza, baba yangu kanuni. Tudai cha kwanza. Cha kwanza kile Petro alisema kaeni na wake zenu kwa akili. Kabla hajafunga ndoa tuwaambie waende Mirembe. Wakapime akili kwanza, tujue kwenye kichwa chao zimo. Ili tumpe mtoto wa watu, maana tunakabidhi mtoto wa watu kwa kichaa ambaye akili haziko sawa. Unajua kuna wanaume tukiwapeleka Mirembe hawatarudi, watarazwa. Yaani mpaka madaktari watajiuliza, hivi wewe umekaa na mwanamke kwa muda gani? 20. Ameishije na kichaa miaka yote hii? Amen. Wanaume punga mkono. Wanaume, unazionaje zimo?
Zimo kwenye kichwa chako. Tukienda Mirembe watarudi wangapi? Si ajabu wengine watarazwa. Sasa wewe umeoa, una mke mzuri, unamwacha mke wako nyumbani, unaenda kuhangaika na vimaraya barabarani. Anakuuliza mshahara umetoka? Bado mhasibu alisafiri. Kumbe maraya kakomba wote. Anauza yale mahindi, ulisema unaenda kuuza, pesa ziko wapi? Unajua aliniambia tupime tu, alafu hela anasema tumsubirie. Yule namuamini atatupa. Kumbe nilishauza, malaya wamekomba zote. Wanaume tunajitakia rana. Kwani tunatafuta rana ambayo haina sababu? Wewe mpunga ulime na mke wako, amehenyeka, amecheza kwenye matope hayo, amepanda mpaka kavuna, mama watu kaleta nyumbani. Wewe unakuja tu na maboda boda yanabeba mchele, unaenda kula na makahaba. Alafu tukisema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha kweli? Yaani unamdhulumu mama wa watu hivi hivi. Anafikiri mpaka wakati mwingine unasingizia kuna mwizi ameingia humu kabeba nani. Kumbe wewe mwenyewe ni panya buku. Umeondoka na viroba vya mchele, umeuza, umehonga wanawake, unahonga wake wa wenzako. Tunza wa kwako. Wa kwako ukimtunza na yeye atapendeza. Usiseme mimi nilioa mwanamke mbaya. Hapana, amekosa matunzo. Atakuweje na umbo la kupendeza wakati matusi ndio chakula chake? Madharau ndio chai asubuhi, makofi na mateke kila wakati. Akikosea kidogo, lazima nimunyoshe. Wewe mbona umepinda kama dawa ya mbwa, naye kunyosha nani? Kama kweli ni mwanaume unajua kupigana, si uje kwetu wanaume wenzako tukunyoshe, uone zinavyolia. Unaenda kupigana na wanawake jikoni, huna hata aibu. Najua kwamba naongea na mwanaume yuko hapa, na moyoni anasema ningejua nisingekuja. Na mimi nakuangushia ya uso kwamba wewe unatutia aibu. Mimi ningekuwa kiongozi, ningekuwa kama rafiki yangu Mwandri, mkuu wa mkoa hapo, rafiki yangu sana, msalimieni wale mnaomfahamu. Mwambie rafiki yako yuko kiwanjani huko anatutwanga kweli. Ningekuwa kama yeye mkuu wa mkoa, akipatikana mwanaume yeyote anayepiga mke wake tukamshika, adhabu yake ni moja, hatukugusi. Ila kuanzia siku hiyo tutakupa adhabu ya kuvaa sketi na brausi na magauni na hivyo vingine, ili mkianza kupigana tuseme wavaa magauni wanapigana. Sasa wewe unapiganaje na mwanamke wewe umevaa suruali ya sketi? Bondi ya gani anayepanda ulingoni kupigana bila kupima uzito? Wanaume haleluya. Mikono imeregea. Wanaume haleluya. Wanaume wangapi wanasema kesho atakuwepo tena? Au ndio tunaagana kwa amani? Lakini hata kama hutarudi kesho, kidari po kalale nacho. Na mahubiri yangu nilishawaambia, mahubiri yangu hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakitua kwenye kichwa chako hayafutiki. Yatakaa kwenye faili ya kichwa chako. Kila wakati ukitaka kutwanga ngumi nasema ndio sisi. Aliyosema tulipaswa kulazwa Mirembe ndio sisi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama haleluya. Ingawa pia kuna tumama tuingine bora uishi kituo cha polisi. Hata kama hamtashangilia na shusha kavu kavu. Kuna tumama tuingine bora uishi kituo cha polisi. Tukorofi hujawahi kuona. Nguvu hakana, mwili hakana, kana kuja mpaka mwilini, nipige, nipige. Unakaangalia hata kwenye kiganja akajai. Nikikashushia kanaenda kulazwa hospitali, nifanyeje? Wewe unamwambia mume wako nipige, nipige, unafikiri ndugu yako huyu? Au unafikiri mwanaume ni ndugu? Mwanaume sio ndugu. Ingawa najua maneno haya nakosana na wana theolojia hapa. Lakini ukweli mwanaume sio ndugu. Ni mtu. Mlikutana kwenye basi, hai hai. Unaitwa nani? Kibakuli. Una jina zuri sana. Unatoka wapi? Tabora upande wa kumbe uko Tabora. Linaanza kuingiza ajenda zake, kuna viwanja vinapatikana huko. Sio sana, uchukue namba yangu vikipatikana na mimi nitakuwa nakuulizia nipe ya kwako.
Hakuna cha viwanja hapo. Kiwanja ni wewe. Anayetafutwa hapo kiwanja ni wewe. Hakuna cha kiwanja hapo. Linaanza swaga zake we mpaka unaingia laini. Mnakubaliana, mpeane ofa za msosi, kimakenda kamerudi nganganga. Tayari umeingia laini. Umenizimia? Nimekuzimia. Tumezimiana ndio, twende kwa mchungaji. Mchungaji anasema mmependana kweli? Lakini unajua huyu ni mtu, sio ndugu yako. Mtakula kiapo. Ukiona shughuli yoyote ina kiapo, ujua ina shughuli mbele. Wewe kwa nini wakupe kiapo kama jambo liko rahisi? Kwa nini wakupe kiapo? Kwa nini waseme sema katika shida na raha? Na wakati huo ni rahisi tu kujitamkia kwa sababu hujamfahamu, hujui matatizo yake. Katika shida na raha. We mama wewe. Unalifahamu ile jamani ni Boko Haram hilo? Ni hali sababu nayotaka kuweka nalo mkataba. Katika shida na raha kweli kweli. Mchungaji anasema sawa, anachukua limsumari lake la nchi 6. Alichokiunganisha Mungu, ngo. Mwanadamu asikitenganishe, ngo. Paka kifo kitakapowatenga, ngo. Una uhakika ulioungana naye yuko salama? Unafika nyumbani ndio unagundua Mungu wangu. Yaani kama Mungu angetaka tuhalili kidogo masuala ya ndoa, tungemwambia Mungu tuwe tunawapa watu wakaishi kwanza. Wakae miaka 2 ndio warudi kanisani. Ndio tumuulize katika shida na raha, ndio atasema eh. Wengine wangerudi wangesema hey, shida zake mimi siziwezi kabisa. Hey, lakini sasa ni rahisi kukubali kwa sababu hujamfahamu. Unajua ndoa tofauti na gari. Gari wakati mnanunua ile gari yenu ile, cha kwanza ulitafuta fundi. Akaangalia kilomita, breki, ulaji wa mafuta, sio kila kitu kiko sawa, akasema hili kuna gari tulipie. Mkaja nalo kwa sababu limechekiwa. Lakini ndoa unabeba gari halina fundi. Hujui kama kilomita ngapi, hujui ulaji wa mafuta, hujui lina saiti mira wala breki, unaenda kukutana nazo nyumbani. Ndio nagundua gari langu breki hamuna, saiti mira hamuna, kilomita lililotembea mpaka limechoka, kumbe limebeba gari la mkaa. Na kurudisha huwezi. Peleka gereji. Maana limsumari lishagongwa ngo. Ndio unagundua umebeba kamama kavuvuzela. Haurali. Kanaanza kusonga ugali mbembe mbembe mbembe. Kanaleta meza ni mbembe, we yameisha mbembe mbembe mbembe. Mnaenda kulala mbembe. Mwisho unasema hapa hatutalala hapa. Ngoja nikazime nazo mbili tatu. Maana kakorofi. Kuna tumama tukorofi usituone hivi hapa. Tupole. Tunachekelewa ume za watu. Hey, barikiwe. Kwa mume wake nyuki. Kuna wanaume wamekonda, usifikiri wamezeka. Mateso wanayoyapata ndani kwa ndani. Kwa sababu sisi wanaume haturuhusiwi kushitaki. Kushitaki wenzio wanakucheka. Kwa hiyo unakomaa nayo humo ndani kwa ndani. Mnaendeleaje? Mungu mwema, Mungu mwema. Kumbe kana kunyanyasa, unatamani upange safari. Ndio maana kuna tumama tunakimbiwa. Jamaa nenda Mwanza nikatafute dagaa, hamna cha dagaa. Amechoka hapo ndani, bora kalale kidogo usingizi. Amen. Mwangalie sura huyo mama mliye karibu, unamuonaje? Haleluya, haleluya. Kwa sababu yani ni mateso. Ndio maana kuna watu wanakaa wanaume kwenye bao usiku, usiku kabisa. We saa 2 hii kwa kete hii naondoka hapa nakula natakata. We saa 2 hii sasa nitaenda kwa kete hii saa 2 saa. Unajiuliza anachezaje huyu? Bao la usiku ni la mabachera. Bao la usiku sio la wanaume. Ukimwona tu mwanaume na mke na watoto yupo saa 2 kwenye bao kwenye karata, uelewe nyumbani kuna kituo cha polisi. Kwa sababu mwanaume kamili unachezaje bao usiku? Unamwachaje mke wako nyumbani peke yake na TV? Kama unapenda bao, fundisha mkeo ili mkisha kula mfungane mkalale. Unaanzaje kucheza na mabachera? Mabachera wanacheza bao usiku, wanasogeza muda. Kitanda kimenuna, anataka angalau akafike pale saa 5 saa ngapi, asogee kucha haraka. Sasa wewe ulienda kuchukua mtoto wa watu nyumbani. Alikuwa anacheza cheza michezo ile na watoto na wadogo zake, kaka zake. Uliamua umchukue ili unacheza naye wewe. Sasa leo unamwacha peke yake kwenye makochi, uko tu kwenye kwa kete hii, kwa kete hii. Na kula kubwa naondoka. Endelea kula kubwa hapo kwenye bao.
Wenzako wamekuwahi kule na wenyewe wanakula kubwa, wanatakata, wanaenda. Ndio utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto kwenye familia. Wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vingine vina kichwa cha papai. Ndio unajiuliza hivi vya kichwa cha papai vilitoka wapi? Ulipotakata kura kubwa na kuondoka, wakatakata wakara kubwa wakaondoka. Sasa ndio matokeo yake. Acha ushamba. Mwanamume wa kweli anachelewa kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa kutafuta fedha. Alikuwa kuhangaikia mama mahitaji ya watoto wake, ya mke wake nyumbani. Amechelewa kwa alikuwa dukani, amechelewa kufunga duka. Anatafuta hela. Wewe unakaa kwenye bao pakete hii inasogea na ingia kingi. Sogea ingia kingi na wenzako wanasogeza kule. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo nirudi nimalizie dozi ya wamama. Kuna wamama ni wakorofi. Baba kitia pua tu nyumbani pa risala imeanza. Hey, mimi wenzangu jirani amenunua viatu vya mchuchumio, nimebaki mwenyewe. Mama, una miguu ya michuchumio kweli wewe? Mtakuja kutengeneza vigimbi kwenye miguu hiyo bila sababu. Mwanze kusema kiuno kinauma, sijui magoti yamefanyaje. Miguu viatu vya michuchumio vina wenyewe. Wenzi hawatembei kilomita moja paka tu paka tu paka tu. Wenzi wana usafiri, anavaa vya mchuchumio kutoka mlangoni ameingia kwenye gari vyu anaenda. Sasa wewe unatoka huku paka tu paka tu paka tu paka tu paka tu paka kule mjini. Sio kila viatu ni vya kwako, vingine vina wenyewe, acha tamaa. Ndio maana wengine mnatembea utafikiri kandama kanajifunza. Mnarukia fashion za watu. Zingine fashion za wanene. Wewe mwembamba unasumbuka nazo za nini? Zingine za wembamba, wewe mnene. Ndio maana kuna nguo ukivaa unaonekana kama mdoli. Kwa nini? Unarukia fashion ambazo sio za kwako. Mama, uwe na akili ya kuridhika. Yaani huwazi nyumba, huwazi mnaishi nyumba ya kupanga, huwazi wewe unawaza viatu tu, unawaza nywele tu, unawaza nguo tu. Unawaza hivi njaa ikiingia kwenye nyumba tutakusanya maviatu yako tuchemshe supu. Huwazi mume wangu, mama mahindi yameisha, mchele hatuna, sijui nini. Wewe unawaza viatu tu, vitenge tu, nini tu. Mwangalie huyo mama usoni, mnamuonaje? Ana moyo wa kuridhika huyo? Kila siku ni kulalamikia mume wake, kila siku kulalamika, mimi nilikosa mwanaume, mimi wenzangu wananivalia nguo kwa mimi naona mimi. Ungejua wenzako wanang'ata vinyonga wapate wanaume. We Mungu amekupa neema, amekupa kama mwanaume kazuri kabisa, unakatesa. Nani alikwambia wanaume tunaoa kwa sababu tuna fedha zimekosa matumizi? Tunaoa kwa sababu kuoa ni wajibu. Uwe nazo usiwe nazo, si vema mtu akae peke yake. Ndio maana nakuoa. Sasa wakati anakuoa mume wako nyumbani, ulikuwa unavaa kanda mbili, moja ya bluu nyingine nyekundu. Amekuoa leo kakuleta mjini, umeanza usumbufu, sijui urudishwe kijijini. Umeletwa mjini, umejua saruni ndo he, nataka saruni ya 200,000. Hela unatoa wapi? Umesahau watoto wanasoma, unasahau mnatakiwa kujenga, umesahau waza na future yako ya baadaye. Wanafikiri watu waliojenga majumba wangependa viatu virefu wangejenga. Wakati mwingine unapojikwamua mahali ulipo, kuna vitu tunajinyima. Kuna vitu na kwa kama huvioni, kama vile havipo, ili ufikie malengo. Mama, kwa kweli ndugu zangu Waha wanasema kwa kweli hapo kazi ipo. Hapo sawa. Kwa kweli ni matatizo. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Jehova Mungu wetu aishiye milele anayetupenda. Kwa hiyo wana wa Israeli kilichowasaidia waligundua tatizo. Na wewe ukigundua tatizo ulionalo utatoka hapo ulipo. Tatizo hujalichozi, hujaliona. Hilo tatizo ulionalo umeona ni la kawaida. Umeona kukaa kwenye ulevi ni kitu cha kawaida tu. Lakini kumbe unawatesa wenzako kama wao unaona faida, lakini wenzio wanaoishi na wewe ni mateso. Kwenye hizo DVD kuna somo moja nimefundisha habari za watu wanavyoteseka kuishi na walevi. Unajua, sijui kwa nini kijana mlevi anatamani awe kama mwanamke ambako sio kalevi. Wakati Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Hasa we cha pombe, si ukatafute cha pombe mwenzako, ili wote mkilewa mtembee njiani, mkiona mmechoka mlale kwenye mtaro, kesho asubuhi mkiamke hapo mjikungute muendelee na safari. Kuliko kuoa kamama sio kalevi alafu baba mlevi. Unajua kuishi na mlevi ni tabu, mateso. Kama sisi kuongea na walevi tunachoka, sasa huyu ambaye anaishi naye wana maneno hayana vituo, hayana mpangilio, midomo ndo usiseme inanuka kweli. Mlevi akilewa tabu.
Na wewe unasema ongea hapo hapo, ongea hapo hapo. Alafu huyo ndio mume wa mtu anafika nyumbani anasema ni chumu, ni chumu. Kama hayo sio majaribu jamani. Unachumuja ni mdomo linanuka hivyo. Hey. Wamama mliolewa na walevi pole. Mna kibarua kigumu. Unaendelea jikoni unasikia nyumbani mle mwingine pe. Nini? Katapika. Inabidi upige deki, baba fulani punguza pombe. Futa, futa. Hey. Kuishi na mlevi ni msalaba. Yaani mwenzako hakuna mtu nakaa unafurahia mume. Anarudi jioni kalewa. Huna mipango ya kupanga naye. Asubuhi kumekucha ameenda kazini. Anarudi kalewa. Alafu unaangalia nyumba ya pili, wenzako wameongozana wametoka kanisani. Sasa Bwana yo mwema. Anasema Mungu, mimi nilikukosea nini umenipa cha pombe huyu? Una wenzako wameongozana wametoka kwenye maombi. Wenzako wanacheka, wamekaa sebuleni wanapanga mipango. Wewe wa kwako yuko ba, ongeza nyingine leta hapa. Jamani. Lakini kwa nini yeye halioni kama ni tatizo? Anajisifia na kujisifia. Jana nilijipiga maji mpaka nilikosea njia. Wakati mwenzako unateseka, watu wanakugongea mlango, mama fulani, mzoga wako huko pale umeshindwa kutembea. Unakimbia na watoto wanabeba. Baba mmoja ilibidi aache pombe. Alilewa, alipofika nyumbani kakosea mlango wa sebule. Kaenda kugonga wa choo. Anagonga fungua mlango humu. Inzi wanalia, sasa mnafungulia radio. Eti inzi radio. Kasukuma mlango kaanguka nao wa choo. Kaenda kulala pale pale posta. Anakoroma hapo hapo, from one, from two, from. Watoto wanataka kwenda kujihelp themselves. Wanafika hapo wanakuta miguu iko mlangoni. Ha! Huyu si baba huyu. Wanaenda kumuita mama, njoo muone baba. Baba anakoroma hapo. Wanamwamsha anasema leo siendi chumbani nalala sebuleni. Sebuleni chooni. Alafu huyo ndio mume wako. Kuna katoto kamoja kakatumia utundu ambao haukuwa na adabu lakini ulimsaidia mzee. Kakachukua simu ya mama yake. Kakabonyeza recording. Wanambeba yule baba kanamrekodi. Baba. Kakamrekodi baba, wamembeba wanaingia naye sebuleni, kamemrekodi mpaka pale kakasave. Asubuhi kumekucha sasa, pombe zimeisha. Anapiga mswaki akasema mama, mama naomba simu yako. Akasema ya nini? Naomba. Wewe unapenda kucheza game, nenda shule. Hapana. Kuna kitu namuonyesha baba, kuna kitu namuonyesha baba. Mama akasema ameona message ya ajabu ajabu nini? Hapana. Kuna kitu hapa kwenye video. Wakawasha, akakuta he baba. Akasema baba ona jana. Ona baba. Anajiangalia akasema ni mimi hapa. Ni wewe baba. Ndo nilala chooni. Anaangalia jinsi walivyobeba mzobe mzobe tangu siku ile. Akasema mimi na pombe basi. Akaamua kuachana nayo, akaamua kuokoka, akaamua kubadilika. Jamani, kuishi na mlevi ni tabu. Kama muko walevi hapa, mimi nakwambia ukweli, yawezekana mke wako anaogopa kukwambia, yuko kwenye gereza. Lakini wewe ulioni hilo tatizo. Tunakwambia njoo kwa Yesu tukuombee. Unasema kwani mimi na shida gani? Mimi ndio na shida gani? Ulevi wako umeubariki, umalaya wako umeubariki, dhambi zako unazozifanya unasema sio mbaya sana. Lakini kwa taarifa yako, wako watu wanateseka. Wako watu wanapata tabu. Wako watu wanatamani ungebadilika. Lakini wewe mwenye kuyafanya hayo unasema hii mimi sioni tatizo, mimi sioni shida, sijaona shida yenyewe iko wapi, tatizo langu silioni. Yaani ulioni tatizo ulionalo kweli? Unaona ni maisha ya kawaida tu. Kweli mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, lile tatizo la kutokujua ndio tatizo kubwa. Maana mateso ulionayo leo unasema hayatuhusu. Mtu mmoja alisema kwani nisipookoka yanawahusu nini? Yanatuhusu. Wewe ni binadamu mwenzetu. Hizo tabu na mateso tutashiriki. Uliwahi kuona wapi mtu amepata tatizo, tatizo likamwishia yeye? Waswahili wanasema mchuma janga hula na hula na wakwao. Wewe fikiria mtoto wako akikamatwa jambazi, kakamatwa kapeleka kituoni. We baba utabaki salama nyumbani? Radio zinauzwa, vitu mbalimbali vinauzwa, tukakuwekeza mana, hata wewe na nini tunateseka. Dhambi umefanya wewe, madhara tunapata sisi. Dhambi ya uzinzi ufanye wewe, ukipata ukimwi huwezi kujiuguza mwenyewe. Sisi ndio tutakaochakalika. Tunakupikia mboga za majani Shuki nini? Nataka nyama. Siku moja nilisema kama umeamua kuwa maraya, ufungue akaunti. Uwe na akaunti benki, ili ukisema mboga ya majani haishuki, nataka nini? Nyama, tupe kitabu. Kuliko weza kwako umeponda zote na maraya, unakuja kuponda za kwetu. Tukihubiri unasema hayatuhusu. Ukipatikana yanatuhusu. Ndio maana ukiokoka sio faida yako mwenyewe, ni faida hata kwetu sisi, ni faida na kwa watoto wako, ni faida na kwa majirani. Maana sasa hata majirani wanateseka, wamechoka kuamua kesi zenu, wanataka kulala usingizi. Ameng'ata pua, wanaamuka kwenda kuokoa pua za watu. Jamani, acha msigombane. Ameng'ata hapa. Basi msamehe na nini. Mnarudi nyumbani, ameanza ameng'ata kidole. Watu wanateseka. Alafu tukihubiri unasema hayatuhusu. Hayatuhusu wakati tunashindwa kulala wewe jirani. Tunashindwa kulala kesi zenu. Tunashindwa kulala ugomvi wenu. Tunashindwa kulala migogoro mlionayo kwenye ndoa yenu. Tunashindwa kulala migogoro mlionayo na wazazi wako. Wewe ukiokoka na kubadilika, Mungu akisha kutoa kwenye utumwa huo, utaiona faida ya kukaa ndani ya Kristo. Utaiona faida ya kukaa ndani ya Yesu. Lakini shetani amekamata ufahamu wako. Shetani amekamata ufahamu, anakufariji, anakuambia we bado, we bado. Utaokoka ukizeeka. Nani amekwambia utafikia uzee huu? Nani? Nyewe wenyewe kwanza mmeshakata tamaa kwamba kufikia uzee ni majaliwa. Ndio maana siku hizi vijana wameanza kuitana majina ya uzee. Waona uhakika kama atafika, utasikia niambie mzee baba. Hawana uhakika kama atafika uzee. Ndio mwisho anaanza, mzee baba niambie. Mtu hana hata mtoto mmoja anaamua kuliita litoto likubwa tu, mwanangu, sema mwanangu. Maisha ulionayo sasa ndio maisha ya kumtafuta Yesu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana sasa. Tafuta neno maadamu linapatikana sasa. Liponye maisha yako, likuandae kwa future yako ya baadaye. Lakini ukienda kuishi kwenye maisha hayo, shetani atakunyanyasa. Wana wa Israeli walipogundua makosa yao, walipogundua mateso walionayo, wakamlilia Bwana. Hebu na wewe jioni ya leo mlilie Bwana. Jioni ya leo sema, Bwana nitoe kwenye mateso haya, nitoe kwenye shida hizi. Watu wa Mungu aombe. Nimeteswa na magonjwa haya yatosha. Nimeteswa na mapepo haya yatosha. Nimeteswa na mambo haya yatosha. Leo Bwana nikomboe, na yeye atakuwa tayari kukusamehe. Atakuwa tayari kukutakasa. Atakuwa tayari kufanya kiumbe kipya. Jioni ya leo iko neema kwa ajili yako. Nami nataka nikuombee jioni ya leo. Niombe kwa ajili yako, neema hii isikupite. Mungu hakunileta hapa kwa bahati mbaya. Wako watu waliowakusudia, wako watu waliopanga ukombozi kwenye familia zao, kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye miradi yao. Vitu vyako vingi vimekwama. Lazima litamkwe neno toka kwa nabii na mtumishi wake. Aseme neno juu ya maisha yako, tuseme neno juu ya ndoa yako, tuseme neno juu ya maisha yako, maana vinginevyo utaendelea kuteseka, utaendelea kupata tabu. Mungu amekuletea ukombozi jioni ya leo. Uwezo wa Mungu uko hapa. Mungu anataka kufanya kitu jioni ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Hebu naomba wote tusimame mahali tulipo. Simama mahali ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu amenipa neema hii ya kufanya maombi kwa ajili yako. Mungu amenipa neema hii, atafanya kitu kwa ajili yako. Iko neema ambayo Mungu anataka afanye kitu kwa ajili yako. Njoo tufanye maombi haya sasa. Wote tuko mbali huko. Hebu sogea kidogo, sogea kidogo, usiogope. Hakuna mtu atabeba pikipiki yako wala baisikeli yako. Sogea tufanye maombi haya. Nachotaka hapa ni maombi tu, nikuombe uende na baraka za Bwana. Mungu aweze kubariki maisha yako. Mungu aweze kufanya kiumbe kipya. Yako mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya kwako. Kuna vitu vipya. Wote tulioko hapa, hebu wote tusogee tuje maeneo haya. Wengine tuko kwenye majumba hayo, hebu tusogee tuje hivi. Sogea kidogo, umesikiliza vizuri. Nimeongea na wewe. Sogea tu tufanye maombi haya. Usiseme kwani hapa hapatoshi. Aniombee tu, sina msikia. Bwana, kusogea ni hatua ya imani. Kusogea ni hatua ya imani. Yana kwanza ni unyenyekevu mbele za Mungu. Ingawa najua hakuna mkutano unaokosa watu wenye kiburi. Ni mambo ya kawaida. Lakini tutarajia wawe wachache, wasiwe wengi. Huyo jirani yako anayekataa kuja mwache tu, hawakosekanagi hao. Lazima wawepo. Lakini wanyenyekevu wote naomba tusogee ili nifanye maombi haya kwa ajili yako. Mheshimu Mungu. Maana ukiniangalia mimi utapata tabu. Lakini ukimwangalia Mungu ambaye amesema na wewe utasogea. Tufanye sala hii. Sogea huko uliko. Tunachofanya hapa ni maombi. Usiseme hili sio kanisa langu. Sijahubiri habari za dhehebu hapa. Nimemhubiri Yesu Kristo juu ya maisha yako. Nimesema maneno ya Mungu juu yako wewe. Hebu sogea. Sogea tufanye sala hii ili niweze kukuombea. Niombe kwa ajili yako.
Iko neema jioni ya leo kwa ajili yako. Kuna uponyaji kwa ajili yako. Iko nguvu ya Mungu kwa ajili yako. Mungu anaenda kufanya mambo mapya kwa ajili yako sasa. Nataka nifanye maombi haya. Nataka niombe kwa ajili ya ambao wako tayari. Wanasema mchungaji, tunaomba utuombee. Neema yako iwe pamoja nasi. Tuombee watoto wako. Tuko tayari. Tuko tayari. Mungu yuko hapa. Yupo tayari. Wamama wa baba, muko tayari. Mnaotamani niombe kwa ajili yenu. Unasema Mungu akusamee, akufanyie kiumbe kipya, afute yote yaliyopita huko zamani. Ni kweli ulikosea, lakini ni kwa kutokujua. Umeishi kwenye hayo kwa muda mrefu. Unatamani Mungu akusamee leo, akutengeneze, akufanyie mtu mpya. Niweze kuomba kwa ajili yako. Nikuombee toba. Nikuombee toba hii ya msamaha. Mungu aweze kukusamehe. Ulifanya mengi sawa, lakini Mungu yuko tayari kukusamehe. Kama unatamani niombe maombi haya ili Mungu aweze kukusamehe, umpe Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuanzia leo. Leo ukiri kabisa Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, aingie moyoni mwako, akusamehe na kukutakasa, afute yote yaliyopita huko nyuma, aweke maisha mapya ndani yako. Kama unatamani maombi haya, inua mkono wako juu namna hii. Kama unatamani, hata kule nyuma nyosha tu. Unatamani niombe kwa ajili yako, unasema neno hili Mungu alilituma kwa ajili yangu, limegusa maisha yangu, nataka Yesu anisamehe. Inua mkono wako juu namna hii. Wengine mmeinua mikono, mko nyuma sana. Sogea kidogo, ungana na wenzako hawa uliyenyosha mkono. Sogea kidogo, ungana na hawa. Ungana na hawa, uko mbali sana huko. Usipate tabu wala usiogope. Ungana pamoja na walioko hapa, uko mbali sana. Mungu atasikia sawa ukiwa mbali, lakini pia ukikuwa karibu ni zaidi. Ni alama ya unyenyekevu pia. Tuliopita mbele, inua mkono wako wa kulia juu sana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimegusa maisha yangu, nimeamua kuja kwako jioni ya leo. Nimesikia ujumbe huu, umegusa maisha yangu. Kuanzia leo, kwa moyo wa unyenyekevu, ninakukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe Bwana, nitakase Bwana, nifanye mtu mpya. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Kwa jina lako Yesu ninaamini unaenda kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani katika jina la Yesu. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa, wakati tunaenda kukuombea. Tunaenda kuomba kwa ajili yako sasa. Tunaenda kuomba Mungu aweze kukusaidia. Mungu aweze kutoa nguvu ya dhambi iliyokuwa inakutumikisha. Mungu aweze kutoa mipango yote ya ibilisi ambayo aliiweka ndani yako. Tunataka tuombe Mungu akutakase. Tunaamini Mungu amekusamehe, lakini kama kulikuwa na vifungo vya adui viweze kuondoka ndani yako. Kama kulikuwa na minyororo ya shetani iweze kuondoka ndani yako. Kama kulikuwa na connection na mizimu na mapepo na nguvu za giza, roho za kichawi zilikuwa zinakutumia bila wewe kujua. Wanachukua hata sura yako, wanaenda kurogea watu. Watu wanakusema wewe kwamba ni mchawi, kumbe sio wewe. Wako watu wanatumia sura yako. Tunataka sasa nguvu ya Mungu ikusafishe, nguvu ya Mungu ikutakase, nguvu ya Mungu ikuweke huru. Mungu wetu anayetenda kazi atakuwa pamoja na wewe. Tunaenda kuomba maombi haya. Watumishi wa Mungu ambao tutasaidiana, tuweke mikono juu ya watu wachache hapa. Tuweke mikono. Mkono wa Mungu utembee juu yao. Nguvu ya Mungu itembee juu yao. Roho Mtakatifu aweze kufanya kitu kwao. Na Mungu anaenda kufanya kitu. Kama wako na wagonjwa wako hapa, na wewe sogea uwe karibu ya hawa pia. Jiingize humo ndani. Tutakufanyia maombi haya. Tunataka tukuombee. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Kama upo mgonjwa, una shida mbalimbali, nyumbani kwako hulali, unaota ndoto mbaya, unaota ndoto za watu waliokufa, unaota na watu waliokufa, unakula nao, unatembea nao, watu waliokufa zamani, ndoto mbaya, unaota unaruka, unaota unakula nyama usiku, kuna ndoto mbaya zinakusumbua.
Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Bwana
Njoo tuweze kuomba kwa ajili yako. Wakati mwingine unapoteza kumbukumbu, unapoteza fahamu, kumbe mapepo yamekamata, yanaondoka na ufahamu wako. Tunatamani jioni ya leo Mungu afanye kitu kipya, Mungu aweze kukuponya. Wengine wamesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, umeenda mpaka kwa waganga, lakini yako pale pale.
usiyeshindwa.
Leo iko nguvu ya jina la Yesu.
Mahali hapa unaenda kuachilia uponyaji.
Mtakatifu,
Mungu anaenda kuachilia uponyaji juu yako sasa.
kuwa wewe
Nataka tuombe kwa ajili yako sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inaenda kutembea ndani yao, uwezo wa Mungu. Hebu kila mmoja aseme, Yesu, nahitaji ukutane nami kwenye matatizo yangu. Kuanzia leo nizione nguvu zako zikitembea ndani yangu.
usiyeshindwa,
Magonjwa, rana, mikosi iondoke kwenye maisha yangu. Mapepo na nguvu za giza viondoke kwenye maisha yangu. Kuanzia leo nipokee uzima, nipokee uzima. Mateso ya magonjwa yaliyokuwa yakinitesa yaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi magonjwa, katika jina la Yesu, achia mwili wangu, achia maisha yangu, achia kuanzia leo.
katika
Roho Mtakatifu, naomba uniguse, naomba uniponye. Damu yako Yesu inisafishe, initakase. Amen. Weka mkono wako sasa kifuani tunapokuombea, na watumishi wa Mungu wataendelea kuweka mikono juu yako. Nguvu za Mungu zinaendelea kutembea mahali hapa.
usiyeshindwa,
Hivi ninavyotamka maneno haya, Roho wa uzima anapita katikati yetu.
usiyeshindwa,
Roho wa uzima anagusa watu wake. Moto unatembea, moto unaramba, moto unagusa, moto unaponya, moto unaachilia uzima, moto unawagusa watoto wake.
kuwa
Nguvu ya Mungu inatembea sasa. Nguvu ya Mungu inatembea sasa.
usiyeshindwa,
Roho ya uzima inatembea. Roho ya uzima inatembea. Mwepo wahudumu, wahudumu mwepo katikati, wahudumu.
usiyeshindwa
Nguvu za Mungu zinatembea. Waguse watoto hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
leo Baba,
Mungu wangu ishie milele.
usiyeshindwa,
Natuma nguvu yako sasa. Natuma nguvu yako sasa. Natuma nguvu yako sasa.
usiyeshindwa na jambo,
Natuma nguvu yako sasa. Natuma nguvu yako sasa. Miali ya moto ikatembee katika jina la Yesu.
usiyeshindwa,
Ikawaguse, ikawaguse kwa damu ya Yesu.
usiyeshindwa,
Natuma moto sasa. Natuma moto sasa.
usiyeshindwa,
Natuma moto sasa. Natuma moto sasa. Natuma moto sasa. Natuma moto.
usiyeshindwa.
Natuma moto. Natuma moto.
Jioni ya leo usiyeshindwa
Natuma moto. Natuma moto. Natuma moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba,
Natuma moto sasa. Natuma moto sasa.
hujawahi kushindwa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natuma moto. Natuma moto.
usiyeshindwa.
Ukarambe kila mapepo, nguvu za giza, mizimu, achia sasa.
Wewe ni Mungu,
Mizimu, achia sasa.
kuna jambo lisilowezekana kwako.
Mizimu mnaotesa mabinti hawa, mababa hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiyeshindwa,
Moto, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
usiyeshindwa. Jioni ya leo
Natuma moto, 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 ukarambe kila mapepo, nguvu za giza, mizimu, kwa damu ya Yesu.
hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu
Natuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo.
usiyeshindwa,
Wengine mnanisikia, muko mbali, huko huko uliko, nyumbani kwako, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
mtakatifu, wewe ni Mungu.
Laana na mikosi iondoke sasa, iondoke sasa.
Haleluya. Wewe usiyeshindwa,
Mikosi iondoke sasa, mikosi iondoke sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ukiitwa unaitika Baba.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hakuna jambo lisilokuwezekana kwako Mtakatifu. Mapepo yanatoka.
Nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, tembea ndani yake, tembea ndani yake kwa damu ya Yesu. Hata walio mbali wakutane na nguvu hii kwa damu ya Yesu.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Walio mbali wakutane na wingu hili la uzima, liwaguse, liwaponye mahali walipo, mahali walipo, huko waliko, wakutane na uzima huu.
hujawahi kushindwa. Mataifa yote yanajua
Walio majumbani wapokee uzima, wapokee uponyaji, wapokee uponyaji kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Roho ya uzima tembea sasa, waguse, waguse, waguse kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, usiyeshindwa,
Nguvu ya uponyaji pita tangu sasa, pita tangu sasa, pita tangu sasa.
Mtakatifu, jioni hii
Mateso, pepo la kisukari, roho unayesikia, ninakuamuru sasa, mwachilie baba huyu, mwachilie baba huyu.
usiyeshindwa
Pepo la kisukari, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Baba, usiyeshindwa,
Vidonda vya tumbo achilia sasa, vidonda vya tumbo achilia sasa, achilia sasa, vidonda vya tumbo achilia sasa kwa damu ya Yesu.
usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu,
Malaria, malaria, wewe ni roho unayosikia, achia kuanzia leo, achia kuanzia leo.
wewe ni Mungu,
Roho Wasikie ujumbe, wasikie ujumbe huu wa kufunguliwa, wa kupona, wa kuwekwa huru, bali na mateso, bali na magonjwa, kwa jina la Yesu. Mapepo hamna nafasi, mapepo hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi mahali hapa. Achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia, chomoka, hama, huna nafasi ndani yao, huna nafasi ndani yao, huna nafasi ndani yao, huna nafasi ndani yao. Ewe pepo ulio kwenye kifua, ninatuma moto, natuma moto, natuma moto. Wewe pepo ulio kwenye kifua, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, toka tangu sasa, hama, hama, toka ndani yake, toka ndani yake. Natuma moto, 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 moto. Pepo ulio kwenye kifua, ulio kwenye kifua, ulio kwenye kifua, toka ndani yake, hama, hama ndani yake, hama. Pepo uliyekamata tumbo la mama huyu, hajawahi kuzaa, tangu sasa tumbo lake lifunguke, tumbo lake lifunguke. Pepo la utasa, toka ndani yake, toka kwenye tumbo, toka kwenye kifua, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uzima pita kwenye uzazi wake, pita kuanzia sasa, akapokea watoto, akapokea watoto kwa damu ya Yesu, akapokea watoto kwa damu ya Yesu, akapokea watoto kwa damu ya Yesu, akapokea watoto kwa damu ya Yesu. Tumbo lake lifunguke sasa, lifunguke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hey, toka, toka, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake. Tangu sasa akapokee mtoto, akapokee watoto. Mizimu mliozuia asipokee watoto, achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, mizimu mnaomtesa, mizimu mnaotesa nafsi yake, hama kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Tembea ndani yao, waguse sasa, waponye, waguse, waweke huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa uzima, waweke huru watoto wako, waponye sasa, waguse kwa nguvu yako Bwana, waweke huru mbali na mateso, mbali na mateso, kwa damu ya Yesu. Shina la uchungu lililo ndani ya mama huyu aliyedhulumiwa, aliyedhulumiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, waweke huru watoto wako, naachilia nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima itembee ndani yao, itembee ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa uzima, tembea ndani yake, mweke huru kuanzia sasa. Ponya kwa damu ya Yesu, ponya kwa damu ya Yesu, ponya kwa damu ya Yesu. Akapokee uponyaji, uzima, akatembee ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Hebu kila mmoja aseme asante Yesu. Sema asante Yesu kwa uponyaji wako, kwa operation yako.
Asante kwa uponyaji wako, kwa operation umetugusa,
Umetugusa watoto wako, umeachilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu.
umeachilia nguvu katika jina la Yesu.
Tunaomba uzima huu ukakae ndani yetu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu.
Tunaomba uzima huu ukakae ndani tangu sasa na hata milele,
Roho ya mateso, roho ya magonjwa ikaondoke kwenye miili yetu, tupokee uzima katika jina la Yesu.
roho ya kwenye
Wote tuseme amen, amen. Makofi mengi na vigelegele na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.